Hamjambo. Katika hii mambo inaendelea mvua, ati mvua unasikia mvua inanyesha hapa, inafanya madhara, inanyesha hapa, inavuja, maana damu inajaa, inavuja. Haya, ukiangalia kuna watu wanacheka, ati akiona vile watu wanaathirika anacheka, sijui kama yeye akili yake iko vipi, ama ni nini bana yeye. Watu kama hao wanacheka na mvua bado haijaisha. Hata hakuna mtu anajua itaenda kivipi. Ni kuomba Mungu tu. Ni kuomba Mungu sababu nasikia inanyesha hapa inafanya madhara. Haya na inavuja usiku watu wakuwa wamelala. Watu wakuwa wamelala. Watu wamejitayarisha vizuri wakalala. Na sio hata hawakuomba, hata kuomba pengine wameomba. Hasa sasa asubuhi ikifika hakuna watu. Nyumba zimeharibiwa. Wamezikwa huko chini na nyumba zote na kila kitu. Alafu kuna watu wengine wanacheka. Sio kusema ati ukiona jambo kama hilo unacheka nini. Mimi sijui. Hiyo ni jambo la kufanya ulia. Alafu sasa yeye akiona ukilia anasema ati. Sasa kuna mama mwingine aliona nikilia. Ananiuliza, kwani wewe machozi yako iko karibu vipi unalia nini? Nikamwambia wewe huoni vile inaendelea? Hata kama watu hawajui, wewe huwezi ukashikwa na huruma? Karibu umuulize, kwani wewe ndio unasababisha? Sababu unacheka. Sababu unajua mtu kitu jambo likifanyika ashinde anacheka. Anashangilia. Sasa karibu nimuulize, wewe ni unacheka? Wewe ndio unasababisha. Alafu sasa yeye nikamuuliza, kwani upande wenu hakuna mvua? Hapana, sisi kwetu hakuna mvua. Unajuaje kama itakuja? Unajuaje kama itakuja? Kama wale watu hawa wa Kijabe si walishida vizuri jana? Hata pengine wakaenda kanisani na wakatoka. Si walishida vizuri na wakalala vizuri na mtu akajipanga akasema kesho naenda pahali fulani. Ama kesho ndio tutafanya nini ama nini ama nini ama angalia sasa wako wapi? Hii si jambo la kucheka, hii ni jambo la kuombea taifa na kutubu dhambi. Unaona? Na hizo hizo damu nazo zinavuja, watu walikuwa wakiwa watu wanatupa huko. Sijui kama saa zingine ndio inasababisha ama ni vipi. Sababu watu nao wanaua watu, wanaua watu, wanaenda kutupa vichwa vyao kwa hizo damu. Hizo damu zinavuja, zinajaa. Sasa sijui kama ni Mungu amekasirika sababu watu ni watu, binadamu ni binadamu. Mtu akiua apeleke pahali, damu hiyo italia. Na ikilia ndio hiyo maana inafanya hivyo. Hiyo ni mambo na kuomba, kutubu sababu ya taifa na dunia nzima. Sababu gani? Mvua bado haijaisha. Wewe unacheka, baadaye utubu ukilia useme Mungu tusamehe, tusaidie. Na uombe wale wameathirika, wewe tu ni kucheka tu. Subscribe please. Please, please, nakuomba dakika moja. Moja tu subscribe.